Asante sana kwa jina naitwa Clara. Asante sana kwa jina naitwa Clara Sylvester Muina, ni katibu wa UWT Matete. CCM oye! UWT moto moto. UWT jeshi la Mama Samia na kazi iendelee. Asante sana. Tunashukuru leo tulikuwa katika mkutano wetu mkuu wa tawi la Matete. Lengo letu kuu katika huu mkutano wetu mkuu ulikuwa ni kutoa taarifa ya kazi ambayo tumezifanya katika hili tawi letu la Matete. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, shughuli yetu imefana sana ya kutoa taarifa. Kina mama tumeshikana wote kwa pamoja, tumetoa taarifa nzuri katika tawi letu la Matete. Kwa kweli sisi tawi letu la Matete tuko vizuri na tuko imara na tumejiandaa katika uchaguzi wa serikali ya mtaa. Kina mama wa Matete wako imara na kina mama wa Matete ni jeshi la Mama Samia. Tunampenda sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tuko naye pamoja na ajue kabisa kwamba Matete tuko imara, Matete ni jeshi lake. Asante sana. Kwa kweli mkutano wetu umefana, tumefanikiwa kuingiza wanachama wengi sana katika tawi letu la Matete. Tumefanya ziara shina kwa shina. Sisi Matete tuna mashina 16 na hayo mashina yote tumefanya ziara na tumekutana na wamama katika ziara yetu 442. Wote hao tumeongea nao kuhusu swala la malezi, kuhusu chama chetu cha CCM, kuhusu jumuiya yetu ya UWT. Tumeshirikishana mambo mbalimbali, lakini sisi tunasema na tunapopita kuongea na kina mama tunawaambia hivi, mikopo na maendeleo sawa, lakini tunatakiwa tutupe stress kule, tu enjoy, tucheze, tule, tuwe pamoja, tupeane mambo mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kina mama hawa wa Matete wameweza kutuelewa, na leo tulikuwa tuna mama zaidi ya 350 ambao wamekuja katika shughuli yetu hii, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, shughuli yetu hii imefana sana. Asante sana. Kina mama oye! Kina mama jeshi kubwa la Mama Samia, kazi iendelee. Jeshi kubwa la Mama Samia, kazi iendelee. UWT moto moto, UWT jeshi la Mama Samia, kazi iendelee.
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Salome Alois Nyasi, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Matete. Mimi ndio mwenyekiti wa UWT tawi la Matete, ambaye juhudi zote za leo hizi mmeziona, tumeshirikiana na viongozi wangu, watekelezaji, wajumbe wa mashina, wanawake, ndio tumefanya zoezi hili mpaka kufikisha siku ya leo hii hapa. Mnaona wamama wamefurahia, na tena napenda kuwapongeza viongozi wangu wa kata, viongozi wetu wa wilaya, viongozi wetu wa serikali za mitaa, wametulea vizuri. Viongozi wetu wa chama wametulea vizuri kwa maadili mema, wametufundisha kazi mbalimbali, miundo mbinu, kila kitu mnachokiona hapa kilichotokea ni mikono ya wakina mama. Vile vile napenda kuwashukuru sana, Mungu awabariki sana. Na pia tunamshukuru na tunampongeza mwenyekiti wa serikali za mitaa kwa kujitoa pale tunapokwama katika vikao vyetu tukienda, basi alikuwa akituongoza, hata viongozi wa chama, mwenyekiti, katibu wa chama na mwenezi vile vile, wote wametusaidia sana katika safari yetu hii hapa ya kutengeneza mkutano mkuu wa tawi letu la Matete. Nashukuru sana. Tunampongeza Mama Samia, tunamuona mama yetu anafanya kazi nyingi sana na anafanya kazi nzuri sana. Tunaona mengi anayotufanyia wamama, tena anawapa kipaumbele wamama, wanajitoa kama hivi kukusanya vikundi na kutengeneza makundi, kujikwamua na hali ya kiuchumi, kama jinsi mambo ya unyanyasaji kwa watoto, mambo ya elimu, mashule anafungua Mama Samia, tunamuona kama jinsi miundombinu ilivyoharibika na mvua, tumemuona akishirikiana na sisi kila kwa hali na mali. Tunampongeza sana mama yetu mpendwa mtukufu, na tunamuombea mitano tena, basi aende akashike madaraka tena ili tuendelee kushika dola. Wana CCM, CCM oye! Wamama hatuna, kwa kweli hatuna jambo dogo.
Hatuna dogo na wala hatuna bovu. Kila jambo lazima tulishike na tulifanyie kazi. Kama mama mlezi wa watoto, basi na mama ni mlezi wa chama vile vile.
Ni kweli nyinyi ni jeshi la Mama Samia?
Sisi ni jeshi la Mama Samia na tunapenda Mama Samia aendelee kushika madaraka na aendelee kufanya vizuri zaidi kama jinsi anavyofanya. Mitano tena Mama Samia oye!
Ukumbi mzima naomba tusimame juu. Akina mama Matete po!
Karibu dada yangu, karibu. Karibu.
Matete hoi hai.
Hai.
Kama Matete po, mikono juu.
UWT moto moto. Matete safi. Semina oye! Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa rehema na afya kutukutanisha sisi sote jioni hii ya leo katika mkutano mkuu wa UWT Tawi la Matete pamoja na semina elekezi za ujasiriamali pamoja na mambo ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Mimi nimesimama hapa, kazi yangu ni moja tu, kutoa utambulisho kwa viongozi wa kata ambao tumeambatana nao hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitatoa utambulisho kwa viongozi wa kata tulioambatana nao kuja katika mkutano huu. Napenda kwanza utambue uwepo wa kamati yangu ya utekelezaji ya UWT kata ya Kimara. Popote mlipo naomba msimame msalimie. Pia naomba mtambue uwepo wa wajumbe wa baraza la UWT waliotoka katika matawi mbalimbali waliokuja katika mkutano huu wa Matete kujifunza na kuangalia mambo, kusikiliza semina mbalimbali za ujasiriamali na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Karibuni viongozi wangu wa baraza. Pia naomba mtambue uwepo wa katibu wa CCM wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kimara, dadangu Mwajuma Seremani Mlungila. Popote ulipo naomba simama usalimie. Naomba mtambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kimara, ndiyo mlezi wetu wa Chama cha Mapinduzi na ndiyo msimamizi wa shughuli zote za Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Kimara, babangu Bosco Bugali. Naomba usimame usalimie. Pia naomba mtambue uwepo wa mwenyekiti wangu wa UWT kata ya Kimara, dada yangu Mwajuma Ramadhani. Naomba simame usalimie. Pia naomba mtambue sisi jumuiya UWT tuna kama kamati ya utekelezaji kata ya Kimara, kila tawi lina mlezi wake. Kwa hiyo hapa tawi la Matete leo linafanya hii shughuli, lakini pia kuna mlezi wake ambaye ili tawi analilea, dada yangu Sofia. Naomba usimame kwa mara ya pili wakutambue kama wewe ndio mlezi wa Matete. Na mimi mwenyewe nilikuwa natoa utambulisho huu, naitwa Darini Abduri, katibu wa UWT kata ya Kimara. Baada ya kusema hayo, napenda nirudishe hadhara hii kwa mjumbe wangu wa halmashauri wa kamati ya utekelezaji ya UWT ya wilaya, dada yangu Hamida, atoe utambulisho kwa ugeni aliofuatana nao.
UWT moto moto. Ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Ifuatayo ni taarifa fupi ya UWT tawi la Matete kata ya Kimara. Utangulizi. Taarifa hii inaonyesha shughuli za jumuiya zilizofanyika na zinazoendelea kufanyika, mafanikio, changamoto zilizopo kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa kipindi tajwa hapo juu. Aidha, tumeeleza uhai wa jumuiya wa UWT na hali ya kisiasa katika tawi letu la Matete. Jiografia. Tawi la Matete ni miongoni mwa matawi 9 yaliyopo ndani ya kata ya Kimara. Kiserikali, tawi la Matete lipo ndani ya mtaa wa Baruti ambao uko chini ya Chama cha Mapinduzi. Mtaa huu unaundwa na matawi mawili ambayo ni tawi la Matete na tawi la Baruti. Uhai wa jumuiya ya UWT. Tawi la Matete lina jumla ya mashina 16 ya CCM UWT, ambapo jumla yote ya wanachama wa UWT ni 285. Wanachama wote ni hai, kwani wamelipa ada zao na za wanachama kama ilivyoelekezwa. Tawi hili lina wakereketwa 167 ambao wako mbioni kupatiwa kadi za wanachama. Uongozi. Uongozi wa tawi la Matete umekamilika. Vikao na uingizaji wa wanachama wapya. Tawi la Matete, vikao vyote vya UWT vinafanyika kwa mujibu wa taratibu za UWT. Katika suala la kuongeza wanachama wapya, makubaliano yaliyofikiwa na uongozi wa kata ni kuingiza wanachama wapya na ulipaji wa ada sambamba na kusajili wanachama na wakereketwa kielektroniki. Vikao mbalimbali vya kikatiba na mikutano Uongozi wa UWT tawi la Matete uliweza kufanya ziara katika mashina yote 16 yaliyofanyika ndani ya tawi hili. Lengo lilikuwa ni kuimarisha jumuiya yetu kwa kuhakiki daftari letu la wanachama wa zamani na kuhamasisha wanawake ambao ni wakereketo wajiunge na jumuiya ya UWT. Aidha, tumehamasisha wanawake wajitokeze kujiandikisha katika daftari la kupiga kura pindi muda pamoja na kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali katika chaguzi za serikali ya mtaa zinazotarajiwa kufanyika mwaka huu 2024 muda utakapofikia. Utekelezaji wa ilani. Katika tawi letu la Matete ambalo lipo ndani ya mtaa wa Baruti, utekelezaji wa ilani umetekelezwa kwa vitendo katika sekta ya elimu, sekta ya afya kwa kujengwa hospitali ya wilaya ya Ubungo ndani ya mtaa wa Baruti inayotoa huduma zote sambamba na uwepo wa madaktari bingwa na miundombinu. Hatuna budi kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu na mbunge wa jimbo la Ubungo ambaye pia ni waziri wa mipango na uwekezaji Mheshimiwa Kitila Mkumbo pamoja na diwani wetu wa kata ya Kimara Mheshimiwa Ismaili Mvungi kwa ufuatiliaji na usimamizi bora ndani ya mtaa wetu wa kata ya Kimara kwa ujumla. Sherehe za maadhimisho mbalimbali. Tumeadhimisha miaka 60 ya Muungano kwa kushiriki kongamano la Muungano lililofanyika katika ukumbi wa Mlimani City tarehe 25 mwezi wa 4 2024. Na tarehe 26 mwezi wa 4 2024 tulijumuika na Watanzania wote katika sherehe ya maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano yaliyofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Mafanikio. Tumefanikiwa kuingiza wanachama wa UWT wapya na tunaelekea kuwasajili wote kielektroniki. Tumefanikiwa kuunda vikundi katika mashina yote 16 na hatua ya kuvisajili hivyo vikundi inaendelea ili viweze kutambulika kisheria. Tumefanikiwa kutoa elimu mbalimbali ikiwemo elimu ya malezi na makuzi, elimu ya afya ikiwemo magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Dr. Samia Suluhu Hassan. Mafanikio. Tumefanikiwa kuingiza wanachama wa UWT wapya na tunaelekea kuwasajili wote kielektroniki. Tumefanikiwa kuunda vikundi katika mashina yote 16 na hatua ya kuvisajili hivyo vikundi inaendelea ili viweze kutambulika kisheria. Tumefanikiwa kutoa elimu mbalimbali ikiwemo elimu ya malezi na makuzi, elimu ya afya ikiwemo magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Upande wa utekelezaji wa ilani kipindi cha mwaka 2020-2024 katika tawi la Matete tumenufaika katika sekta zifuatazo: sekta ya elimu kujengewa darasa moja na matundu 6 na vyoo katika shule ya msingi ya Kimara Baruti. Sekta ya miundombinu tumefanyika ukarabati wa barabara ndani ya kila barabara chini ya TARURA. Changamoto TASAF. Changamoto kubwa tuliyokutana nayo katika kipindi cha ziara yetu ni baadhi ya wanufaika wa TASAF sio walengwa wa mpango huo. Utatuzi wa changamoto hii, tunaomba wahusika wanaosimamia mpango huu wapokee na kufanyia kazi changamoto hii. Ikiwezekana waangalie upya utoaji wao wa huduma ili iweze kufikika kwa wanaostahili kupatiwa. Ulipaji wa ada, wanachama kusuasua kulipa ada za wanachama. Utatuzi, inahitajika elimu iliyoambatana na hamasa, wanachama watambulishwe haki yao na ulipaji wa ada na kujisajili kwa njia ya kielektroniki ili kuweza kufikia malengo. Elimu, hakuna elimu ya usajili, ujasiriamali, biashara, mikopo katika jamii inayotuzunguka. Utatuzi, tunaomba afisa maendeleo kwa kushirikiana na uongozi wa UWT na majukwaa ya wanawake tawi la Matete iandaliwe semina za mara kwa mara ambazo tunaweza kuhakiki zitasaidia sana kupunguza changamoto husika. Ushirikiano, viongozi wa kichama, serikali watoe ushirikiano Tulichofanya ziara katika mashina tulikuwa tunakosa ushirikiano, hivyo kutupa wakati mgumu kwa kutumia siku nyingi katika kufanya ziara katika tawi letu. Viongozi wote watoe ushirikiano kwa wananchi pale inapohitajika msaada kutoka kwao. Tunaomba barabara zetu za ndani zitengenezwe na tupate eneo la soko katika tawi letu. Hali ya kisiasa. Hali ya kisiasa katika tawi letu la Matete ni ya wastani. Mahusiano. UWT kata ya Kimara ina mahusiano mazuri na chama, wazazi, UVCC, serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Shukrani. Tunashukuru uongozi wa UWT kata kwa ziara ya kushuka katika tawi letu la Matete na kujenga mahusiano kati yetu. Hii inatutia nguvu viongozi na wananchi kwa kutujali. Tunawaahidi kusimama katika mshikamano na kuidhihirisha nguvu mliotupatia katika kuimarisha zaidi CCM, UWT na kushinda kwa kishindo katika chaguzi yetu ya 2024-2025. Hitimisho. Umoja wa Wanawake Tawi la Matete tunatoa shukrani za dhati kwa viongozi wa CCM, UWT, maelekezo mnaotupa na serikali ikiongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wa jimbo la Ubungo Kitila Mkumbo, diwani wetu wa kata Ismaili Mvungi, wanachama Chama cha Mapinduzi na jumuiya zetu tatu UWT, wazazi, UVCC. Bila wao kuwa na ushirikiano na sisi tusingefika hapa tulipo. Naomba kuwasilisha. Imeandaliwa na kamati ya utekelezaji tawi la UWT tawi la Matete, Mei 2024. Kwa kuongezea tu hapo, ndugu mgeni rasmi, naomba nitoe shukrani za kipekee kwa mwenyekiti wetu, kwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Tunamshukuru sana kwa sababu sisi tulipofanya ziara zetu katika tawi amekuwa mstari wa mbele na sisi tulikuwa tukifika katika mashina, kina mama hao walifika sehemu walikuwa wanatolewa zaidi tukiongozana na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Tunamshukuru sana.
Pigeni makofi mengi mwenyekiti wetu, pigeni makofi mengi. Hotuba nzuri imeandaliwa na kina mama UWT. Naomba makofi mengi tafadhali, makofi mengi kwake.
CCM oye! UWT moto moto. Ndugu mgeni rasmi, kina mama hawa wamekuandalia zawadi. Imechelewa kidogo mpaka na wewe ukushona sare, lakini tunaomba tukukabidhi zawadi hiyo ambayo imeandaliwa na kina mama hawa. Asante sana.
Makofi mengi kwake.
Kina mama oye! UWT moto moto, mmepoa.
Kina mama safi. Matete, tunaenda moja kwa moja katika zoezi la ugawaji wa kadi kwa wanachama wapya. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tupo katika zoezi la uhai wa jumuiya. Uhai wa jumuiya UWT unaongozwa kwa kuingiza wanachama pamoja na vikao. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, katika matawi yangu yote 9 ya UWT kata ya Kimara, na yote tuko katika mwendelezo wa kufanya hii mikutano mikuu. Kuna baadhi ya matawi wameshafanya na kuna baadhi ya matawi bado wanaendelea kufanya. Na katika matawi hayo tunapoendelea kufanya hii mikutano yetu, jambo letu kubwa kabisa ni kuingizaji wa wanachama wapya na kuwasajili kwenye mfumo wa elektroniki. Ndiyo agizo lenu wilayani na kutoka juu taifa. Sisi kama UWT kata ya Kimara tulilipokea na tumelifanyia kazi, tumelishusha katika matawi yetu yote 9 ya UWT, na tuko katika mwendelezo wa matawi hayo, na wote wanaingiza wanachama wapya na wanawasajili kwenye mfumo wa elektroniki. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ulibebe hilo, ulipelekee kwenye vikao vyako vya juu Kwamba lile agizo mlilotuagiza kata ya Kimara tumelifanyia kazi na tunaendelea pia kulifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, namuomba katibu wangu tuandae wanachama wapya, tuwasogeze hapa mbele kwa utaratibu, waje wachukue, waje mgeni rasmi apate kuwapa kadi mpya za wanachama wa UWT. Karibu sana.
Winifrida alitajwa kabla.
Joyce Mwajika.
Washangilieni kwa makofi wanachama wapya. Lesa lesa namna hiyo, nyanyua juu, pokea namna hiyo, pokea, pokea. Unachukua unaweka, unaondoka namna hiyo, pokea namna hiyo. CCM ndio wenyewe, CCM ndio wenye taifa lao, wananchi wa CCM. Shangwe na vigelegele kwao, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele kwao, shangwe na vigelegele kwao, shangwe na vigelegele kwao, wana CCM wapya. Shangwe na vigelegele kwa wana CCM.
Karibisha mwenyekiti wangu wa UWT kata ya Kimara amkaribishe mgeni rasmi atufungulie semina, tuendelee na utaratibu mwingine. Naomba mwenyekiti wangu karibu sana.
CCM oye! Asanteni sana kina mama wa Matete, na niwaombe kina mama wa Matete, moto huu ambao umeuanzisha na kuonyesha leo usiishie hapo. Na wategemea na nina matumaini makubwa sana na kina mama wa Matete. Mwenyekiti na katibu, hongereni sana. Lakini vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru kaka yangu Yuda Mtweve kwa ushirikiano ambao umeonyesha katika harakati na wamama hao, naye pia Mungu awabariki sana.
Pigeni makofi mengi kwa mzee Yuda Mtweve.
Lakini naomba niseme, mimi leo sio msemaji kwenye kikao hiki, kazi yangu ni kumkaribisha mgeni. Dada yangu Fitina, hili ni tawi la Matete miongoni mwa matawi 9 ambayo yanaunda kata ya Kimara. Na tangu tumeanza ziara hii, kama sitakosea, hili ni tawi la 4 ama la 5 katika mwendelezo wa ziara zetu na mikutano mikuu ya UWT matawi. Lakini huwezi kuamini kwamba kila siku tunapokwenda kwa matawi linazidi jengine. Hii ni jinsi gani ambavyo inajionyesha kwamba Kimara sasa tumesimama na tuko tayari katika uchaguzi wetu wa serikali ya mtaa. CCM oye! Matete safi! Niwaombe viongozi wangu wa wilaya, kama alivyotangulia kusema katibu Dalini hapo, ama hakika maagizo ambayo mlikuwa mmetupatia tumeyafanyia kazi na matokeo yake ndo kama vile ambavyo inaonekana. Tumesimama na tuko imara na viongozi wetu wa matawi, nao wanaonekana wakiwa na hali katika harakati za kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinachukua mitaa yote 6. Kimara tuna mitaa 6, na ni kuhakikisha kwamba kina mama hao wamesema iwe jua iwe mvua, watahakikisha kwamba mitaa yote inarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na akina mama hao unaowaona mara zote wanakuwa wakijitoa katika ukumbi huu. Kuna kipindi ilinyesha mvua, lakini wana Matete hawakuniangusha, walijaza ukumbi huu. Kwa hiyo niwaombe wana Matete, moto huu ambao umeuanzisha usiishie hapa. Nataka kuona Matete ikiwa inawaka na kung'ara kila siku. Hongereni sana wana Matete. Na baada ya kusema hayo, nisiwe msemaji sana, niwashukuru pia viongozi wangu wa wilaya kwa kujumuika na kuongozana na mgeni wetu rasmi, nanyi mkasema na sisi pia tutakuwa pamoja. Niwashukuru sana wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji wilaya. Hongereni sana na karibu. Hii ndiyo Kimara na Kimara inang'ara. Hii ndiyo Kimara ambayo imesimama UWT ikiongozwa na Katibu Dalini Abdu, mjumbe wa halmashauri kuu Saida Bawaziri, nami mwenyekiti wa UWT, bila kusahau kamati yangu ya utekelezaji ambayo ina dada yangu Sofia Kishindo Katibu mstaafu wa wilaya. Niseme tu, ndugu viongozi, karibuni sana Kimara na msichoke kututembelea na kutuona na kutuongoza na hata kutujadili na vile vile kutupa mawazo, na pale ambapo mtaona tumekwenda tofauti, basi tunaomba ushauri wenu. Dada yangu Amida, hii ndo Kimara yako, Kimara ambayo ni uzao wako. Kwa hiyo niseme tu, Mungu ibariki Kimara, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mama Samia, UWT oye! Asante sana, na baada ya kusema haya nisiwe msemaji sana, nimkaribishe mgeni wetu aendelee na semina. Asante sana, karibu sana kiongozi.
Hai.
Cha wajasiriamali wanawake cha kutoka Resoti walikuwa wanasema kwamba wanataka wakabidhiwe cheti na mgeni rasmi. Kwa hiyo nawaomba wanawake Safi Resoti, Wasarej, mapishi na mapambo, naomba mkaribie. MC naomba
Studio walete akina mama, naomba walete studio. Hai, karibuni. Naomba mtapita taratibu namna hii ili tuweze kupata picha nzuri. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu, mikono juu. Twende namna hiyo. Asante, tulieni hivyo.
CCM oye! Hapa cheti kinasema Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, hati ya kuandikishwa, linathibitisha kuwa kikundi cha wanawake Safi Resort Wasarange kilichopo kata ya Kimara mtaa wa Baruti kinachojishughulisha na mapishi na mapambo kimetambuliwa na Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo na kuandikishwa leo tarehe 22 mwezi wa 4 2024.
Shangwe na makofi mengi tafadhali, wapigeni makofi mengi.
Hongereni sana kina mama, Mungu awabariki. Dirisha linafunguliwa, mambo yanakwenda katika mstari. Mungu awabariki.
Wachape mzigo. Wanaondoka.
Tawi la Matete niseme hongereni sana, Mungu awabariki sana, Mungu awaongoze sana, Mungu awatangulie sana. Kama alivyosema mwenyekiti wangu wa kata, jambo hili mlilolifanya leo katika muonekano wa kawaida mtu anaweza akafikiria ni jambo rahisi na jepesi, lakini si jambo dogo na jepesi kuweza kuwaconvince wanawake wenzio mpaka kufika hapa tulipofika. Hongereni sana ndugu zangu wapishi na wapambaji. Kwa kweli hata ninapokuja leo mimi kufungua rasmi mkutano huu mkuu, kwa kweli najiona kabisa nafungua mkutano ambao una tija, una mwelekeo, una maendeleo. Unakwenda kufungua mikutano mikuu mingine, unakosa hata kile cha kusema na kuhamasisha wanawake wenzio. Lakini niseme Matete, hongereni sana na Mungu awabariki sana. Mtafika katika zile ndoto ambazo mnatarajia mziishi. Lakini kabla sijazungumza lolote, na maneno yangu mimi yatakuwa mafupi sana tena sana, kwa sababu mimi ni mwanakimara mwenzenu. Mimi ndiye niliyeteuliwa ngazi ya wilaya kuja kulea kata hii ya Kimara. Nilikuwa najipanga kwa ajili ya kuja kujitambulisha rasmi, nitembee matawi haya yote. Kwa hiyo Matete, mimi niwaahidi kwamba tutakuwa pamoja, sio leo tu, kwa sababu mimi ni mwanakimara mwenzenu. Lakini kubwa zaidi ya yote, mimi ni jirani yenu, mko Matete, nipo Kibo, la mchana na usiku tuko wote. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo sitokuwa na maneno mengi ya kuwachosha, kwa sababu tutazidi kuongea, tutazidi kupeana njia, tutazidi kupeana dira na mwelekeo Kuelekea 2024, 2025, lakini unapokiangalia Chama cha Mapinduzi kiangalie kwa mwelekeo wa 25 mpaka 50, 50 mpaka miaka 100. CCM oye! Kabla sijazungumza hapa, nimekuja na viongozi wenzangu, lakini achana na viongozi wenzangu, nimefurahishwa sana na mwenyekiti mwenzangu wa serikali ya mtaa wa Baruti. Jamani, huyu mimi ni kaka yangu kweli kweli. Yeye mwenyekiti wa Baruti, mimi mwenyekiti wa mtaa wa Kibo.
Makofi mengi, wapigeni makofi, wapigeni makofi mengi sana.
Ningesema mimi labda tungesema wenyeviti tunapendeleana, lakini mmezungumza wenyewe kwenye risala yenu namna gani Mheshimiwa Tweve anavyoupiga mwingi. Uongo kweli?
Kweli.
Basi sitoondoka na furaha kama sitosikia angalau asalimie au nimsikie sauti yake japo dakika moja.
Jamani, tumpigeni makofi.
Karibu sana kaka Tweve, japo dakika moja upige neno.
Shangilia kwa makofi comrade engineer wetu, piga makofi namna hiyo. Huyo ndio comrade engineer wetu mzee Tweve.
Mgeni rasmi dada yangu Sofia Kitina, mwenyekiti mwenzangu, mtu wa jirani sana katika kazi zetu, mwenyekiti wa UWT tawi la Matete, lakini katibu vile vile, mlezi wa kata, mlezi nafikiri hawa ni kamati ya utekelezaji pande zote. Asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli umependa kuona kusikia sauti yangu tu. Mimi niseme tu kwamba hawa kina mama wanauchapa mwingi. Uongo kweli?
Pigeni makofi mengi.
Uongo kweli?
Kweli.
Akina mama moto moto. Bado akina mama moto moto.
Moto.
Kwa kweli nimekuwa nashirikiana nao sana kama ulivyosema wenyewe. Mimi ni mdau lakini ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kipindi hiki nikitekeleza majukumu yangu ya serikali ya mtaa, ni wajibu wangu kuwapenda sana kina mama, kushirikiana nao katika mambo mbalimbali mpaka hapo kitakapokuwa kinaeleweka. Sisi tunapigania Chama cha Mapinduzi, hatupiganii mtu. Shida yetu ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashika dola. Chama chochote kinapoingia madarakani kinakuwa na nguvu ya kutenda na kufanya kazi zake. Sasa ni kipindi mwafaka, tunaelekea kwenye uchaguzi. Hakikisheni Chama cha Mapinduzi kinashika dola katika mtaa huu wa Baruti. Uongo kweli?
Kweli.
Hapo vipi?
Patamu.
Baada ya kusema hayo, nisiwachoshe. Niseme tu hili dirisha la mikopo likifunguliwa, mama maendeleo, mama maendeleo, Mheshimiwa diwani, mtaa wangu vikundi vyote ambavyo vimesajiliwa lazima vipate mikopo. Uongo kweli?
Makofi mengi, makofi mengi, Matete, makofi mengi, makofi mengi Matete.
Hapo sitacheza, sitapepesa macho. Mheshimiwa diwani, hutakuwa rafiki yangu huko kwenye vikao vya ODC. Mama maendeleo, hutakuwa rafiki yangu kama vikundi vimesajiliwa halafu tunacheza cheza. Na mimi sio mtu wa mchezo mchezo. CCM oye! Asante sana mama.
Na yeye mjumbe wa kamati ya utekelezaji kwa dakika moja tu awape salamu. Karibu sana Amina.
CCM oye! Kimara oye! Mama Samia oye! Ndugu mgeni rasmi, mimi Kimara ni nyumbani. Kimara ndo nilipokulia mpaka nakuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Nimetokea Kimara nikiwa UVCCM. Kwa hiyo hapa mimi sio mgeni. Hao akina mama wa Matete baadhi yao ni wengi sana na wajua mpaka majumbani mwao, kwa sababu nilikuwa kamati ya ushindi miaka ya nyuma iliyopita nikiwa UVCCM. Kwa hiyo nilitembea karibia kwa wamama hawa wote, nyumba zote za Matete nazijua, kwa ajili ya kusaka kura za Chama cha Mapinduzi. Lakini
Wakina mama wenzangu, mimi kama mwanamama wa UWT wilaya ya Ubungo, jukumu langu ni kuwasimamia wakina mama na kuwahamasisha kwenye siku ya uchaguzi. Tukifikia wakati ukifika, basi tuwe kipaumbele, tusiogope. Tusiogope wakina mama. Najua wakina mama tunaweza, wakina mama ni majasiri, wakina mama ni wachapakazi. Hivyo wakati ukifika, msisite kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali kwenye serikali ya mtaa siku ikifika. Mama huyu mnayemwona mgeni wenu rasmi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni mwanamke. Kwa nini nyie muogope?
Pigeni makofi mengi sana, makofi kwa ujasiri mama anaonyesha.
Kwa nini nyie muogope wakati na nyie ni wanawake kama alivyokuwa mama huyu ambaye ni mgeni wenu? Lakini pia mwangalieni Mama Samia. Mama Samia ni mama jasiri analiongoza taifa. Nadhani mnamuona anavyochakarika kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa nini nyie mrudi nyuma? Kwa nini nyie mnaogopa, mje muogope kuchukua fomu? Tunataka wakina mama wengi, wakina Sofia Fitina waongezeke.
Fursa hiyo akina mama, fursa hiyo.
Lakini angalizo, bado kuna wenye nafasi zao, msiwatilie fujo wala msiwatilie vurugu, bado hawajamaliza muda wao. Subirini wakati ufike. Wakati ukifika, utaratibu unajulikana, basi na nyie mkachukue fomu kwa kufuata utaratibu, sio kwa kutiliana vurugu. Chama chetu ni chama makini, ni chama chenye maadili, ni chama chenye wanachama wenye kujielewa. Ombi langu, msituangushe UWT wilaya ya Ubungo. Wakina mama tunawategemea, tunataka tuone wenye viti wa serikali ya mtaa, tunataka tuone wajumbe wale wawili wa viti maalumu wa serikali za mitaa. Tuna mitaa sita. Kama mitaa sita, basi na uhakika kwenye hiyo mitaa sita, basi tugawane nusu kwa nusu, si 50 kwa 50, au sio kina mama? Kama 50 kwa 50, mitatu wana wakina baba, mitatu ya kwetu na wajumbe wale wawili kama kawaida. Hakuna kupoteza, hatutaki kupoteza mitaa yetu. Tunataka yote iwe ya Chama cha Mapinduzi na ni lazima iwe hivyo. CCM oye! Jamani.
Au jiandae na zawadi, au muda wa chakula umefika, vinywaji vidogo. Kwa hiyo sasa kila nikiangalia, kila mmoja macho yake yako kwenye buffet. Mimi nina mambo kama manne au matano tu ndugu zangu. Kwanza naomba mpokee salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa UWT baba yetu Sabina Patrick Mashauri na katibu wetu Aziza Omari, katibu wa wilaya.
Yes.
Wanawapenda sana wana Matete, na kama sio majukumu ya chama kuingiliana, na imani kabisa tungekuwa wote siku ya leo, lakini naomba mpokee salamu zao, wanawapenda sana.
Pigeni makofi mengi.
Lakini pili, niwashukuru sana wana Matete, na naomba ndugu zangu wana Matete, chini ya usimamizi wa ndugu zetu wa chama chetu cha Mapinduzi ambao ndio walezi wa jumuiya hii ya wanawake. Lakini nikirudi kwenye majukumu ya kiserikali, mna mwenyekiti wa serikali ya mtaa mahiri sana. Sio kwamba namfanyilia kwa sababu Yuda amekaa pale, lazima nikiri wazi, mmepata dhahabu ndugu zangu wa Matete. Uongo kweli? Naomba dhahabu hii endeleeni kuichimba, sio nampiga kampeni, hapana. Sababu Mama Samia amesema tuwahimize wanawake wengi waingie kwenye jaraba hili, lakini tu pale penye heri lazima useme kuna heri. Narudia kusema kwamba mikutano mingi mikuu, mwenyekiti, unafungua unakosa la kuangalia na kuhamasisha, lakini hapa nimekuta watoa mada wanatoa mada. Kuna ndugu zetu afisa maendeleo yuko hapa, afisa jamii ustawi wa jamii yupo hapa, afisa maendeleo yupo. Mama yangu benki gani? NMB. NMB wako hapa na kadhalika na kadhalika. Sasa hawa mabwana wanapokuja kutupa elimu, ni waombe akina mama wa Matete. Na leo kama muda ulikuwa mdogo, tumeingiza mambo mawili kwa siku moja.
Naomba muitumie siku nyingine iwe siku kwa ajili ya kujipanga kwenye masuala ya uchumi, maendeleo na ujasiriamali tu. Kwa hiyo ndugu zetu, msiwaache akina mama wa Matete. Kwa nini nasema hivyo, wanawake wenzangu? Mnajua siasa bila uchumi inachosha, uongo kweli? Siasa bila uchumi inachosha, na hiki sisi kama viongozi wenu wa wilaya tunapambana nacho sana, na nimshukuru sana Darini, mwenyekiti pamoja na mjumbe wa halmashauri kuu na kamati ya utekelezaji kata ya Kimara. Miongoni mwa kata ambazo tunajivunia ni kata ya Kimara.
Piga makofi, pigeni makofi mengi kwa mama.
Tunajivunia sana. Leo ni tawi karibia la sita hivi wanatekeleza yale ambayo tumeagiza. Nilipita kama mjumbe wa secretariat kwenye semina elekezi kuwaelekeza kata zote nini wapeleke kwenye matawi yao. Leo UWT kata ya Kimara wanatekeleza kwa vitendo. Hongereni sana tena sana zaidi ya sana. Mungu awabariki. Afisa maendeleo, afisa ustawi wa jamii, niwaombe sana hawa kina mama msiwaache karibu. Lakini kuna kitu kimoja sasa hivi jamii, wanawake tumekuwa katika utandawazi sana. Kuna mwanamke na Samia, kuna jukwaa la wanawake, kuna vitu kadha wa kadha. Sasa nikuombe afisa maendeleo, huwa kidogo inaleta mkanganyo wa kimaslahi kati ya hizi taasisi ambazo zinazaliwa ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Unakuta kunakuwa na kitu kama labda jukwaa linakuwa na sauti zaidi ya nini, ya UWT. Sasa nikuombe, ili kuondoa mkanganyiko huo, wewe ndio wa kuweka mambo haya vizuri. Lolote ambalo linataka kufanyika, iwe mwanamke na Samia, iwe jukwaa la wanawake, lazima uwashirikishe red handed wanawake wa UWT, hususan viongozi wa kata. Hapa utaondoa mkanganyiko. Lakini kata nyingi unakuta sasa kama kunakuwa na mgawanyiko, wakati sisi wote tunazungumza lugha moja. Tunachotaka tumkwamue mwanamke wa Matete kutoka hapa alipo, kutoka kutaka mfuko wa TASAF. Hebu fikiria mfuko wa TASAF kwa kina mama wenzangu sio mfuko wa kujivunia. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mfuko wa TASAF ni ule mfuko ambao wewe mwenyewe ukitoka hapa utakwenda kuwatafuta wale ambao wanastahili kuingia katika mfuko wa TASAF. Naogopa kaka Yuda, mtu analala chumba kimoja, ana watoto wa kike na wa kiume, usiku wanafanya partition, watoto wa kike walale huku kwa kuweka shuka, watoto wa kiume walale huku chumba kimoja kwa kuweka pazia, hawa wa kiume hawa wa kike, na yeye na mumewe wameweka pazia upande wa pili, wapata kuongeza mtoto wa tatu au wa nne. Wewe umeyashuhudia hayo maisha? Hawa ndio tunaowatafuta kwenye mfuko wa TASAF. Lakini unakuta mama mtu mzima amefiwa na watoto wake wote, ameachiwa vijukuu, anahangaika navyo, anahangaika navyo. Wale waliofariki hakuna asset yoyote waliomwachia. Hawa ndio tunahangaika nao katika mfuko wa TASAF. Kwa hiyo mama zangu, msihangaike na mfuko wa TASAF. Sura hizi mnazoziona hapa, hakuna hata wa kuingia TASAF hapa, uongo. Tuna miguu, tuna akili, tunafahamu, tuna catering, tuna pamba, tuna kadha wa kadha. Tuwashike mkono, hawa ndio wa kutunusuru. Mimi hongereni sana afisa maendeleo, naomba muwashike mkono wa mama hawa, tuwakwamue kutoka biashara za kupika na kugombania maandazi tu.
Pigieni mama makofi, pigeni mama makofi mazito.
Dirisha likifunguliwa sasa, tuwakuze wawe makatara wakubwa, wapambaji wakubwa, ma-MC wakubwa, wakulima wazuri na vitu kama hivyo.
Yes. Yes. Pigieni mama makofi.
CCM oye!
Pigieni.
Janga linakuja na sisi ndio hili limekuja. Nimeshatoka huko, nimeingia kwenye ustawi wa jamii. Hali ya watoto wetu ni mbaya. Chunga mtoto wako kama mboni ya jicho. Ukiangalia kwenye mitandao hakufai, ukisoma gazeti hakutoshi. Kila siku mtoto amebakwa, mtoto amelawitiwa, mtoto amebakwa, mtoto amelawitiwa. Kina baba, kuna nini chini ya kapeti huko? Ni kitu gani kinawazuzua hivi hapa jamani? Wanawake wazuri hawa, Yuda, wanawake wazuri, wifi yangu kama yupo anisamehe, lakini warembo wazuri kabisa. Unapotaka kuongeza hapa kweli wewe unakosa mrembo mzuri kabisa wa kuongeza. Kwa nini watoto wadogo wamekosa nini hawa malaika? Kwa hiyo akina mama, naomba.
Kipato, lakini tusisahau malezi ya watoto wetu. Unyanyasaji wa kijinsia umekuwa wa hatari sana. CCM oye!
Oi.
Kina mama oye!
Oi.
Lakini washukuru pia, salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan zimepokelewa vizuri katika wilaya yetu ya Ubungo. Juzi tu tumekimbiza mwenge wa uhuru takriban kilomita 68, tumezindua miradi 8. Wanawake ndio tulishiriki kwa wingi, kwa fujo sana kupokea, kukimbiza, umezindua na kukagua miradi mbalimbali na hatimaye tukakesha nao. Hongereni sana wanakimara kwa kuwa washiriki wa mojawapo. Mungu awabariki sana. Nachosisitiza, muendelee na umoja wenu, muendelee na ushirikiano wenu. Mimi ni mwanakimara, narudia, nitafuatilia tawi hadi tawi, lakini kubwa zaidi ya yote niseme tena, inatoka chini ya sakafu ya moyo wangu, Kimara mnaupiga mwingi sana,
Makofi, makofi kwa kina mama Kimara.
wanaupiga mwingi sana. La mwisho, huu mwaka ni wa uchaguzi.
Yes.
2024 ni chaguzi za serikali za mitaa. Tuna mitaa 90, mitaa 90 yote ipo chini ya Chama cha Mapinduzi. Mitaa 86 inaongozwa na kina baba. Mitaa 4 tu ndiyo inaongozwa na wanawake, nikiwemo mimi mwenyewe. Labda asilimia ngapi sijui hiyo, kama ukifanya hesabu, asilimia ndogo sana. Ninawahamasisha wanawake wenzangu wote, 2024 simama vizuri, jipime. Mimi ninatosha kabisa kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Mimi ninatosha kabisa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Muda ukifika ni ruksa kuchukua fomu, kujaza, lakini alitangulia mjumbe mmoja kusema tufanye siasa za kistaarabu, tusipigane vikumbo, tusitukanane. Jipime kwanza kwamba mimi natosha kuwa mjumbe nikasaidiane na mzee Yuda kama atarudi. Mimi najiona pale nikampiga kikumbo Yuda, natosha kabisa, nimeshaagana na nyonga, basi ruksa. Lakini narudia tena, dhamira, nia na madhumuni, Chama cha Mapinduzi kirejeshe mitaa 90, sio kusema irejeshwe sura ya mtu kwa sababu ya mtu, kwa nia ya mtu. Kwa hiyo tuhakikishe muda utakapofika, na kwa hali hii ninayoiona Matete, sina mashaka na nyinyi, na imani kabisa muda utakapofika mtajaza fomu, lakini mtafanya uchaguzi uliokuwa yakinifu kabisa, tumpate mwenyekiti aliye bora aendelee kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2024 2025. Tukifanya vizuri mwaka huu kurejesha wenyeviti wote 90, basi juwafika mwakani sisi tutakuwa kama tunamsukuma mlevi kuwarejesha madiwani wetu wapendwa kabisa 14 na kumrejesha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mitano mitano.
Makofi kwake, makofi kwa